Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja kipenzi chetu, shafii wetu, mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika usiku huu wa Lailatul Jumua, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukusanye pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus Al-A'la. Allahumma amin. Namwomba ya Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema, na waliokuwa wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi aondolee magonjwa yao, awape sahali, awajalie ni sababu ya kuinuliwa daraja zao na kusamehewa madhambi yao. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, mara nyingi inavyotokea zamani hali ya dua kama hivi kumwombea mwenzetu aliyotangulia, kunakuwa na kalima fupi baada ya ile dua ya kuombwa pale, na halafu kama kunakuwa kuna darsa hapo zamani, inakuwa yule wakati ule darsa inakuwa tayari imepotea. Lakini walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ametuwafikisha katika miaka hii tumekuwa tukiwa tuna dua au tuna aqdi nikah, basi tunafanya lile letu kisha tunaendelea na darasa yetu kama kawaida. Lakini tu nichukue fursa hii kuikumbusha nafsi yangu kabla sijaingia kwenye maudhui yetu, kuikumbusha nafsi yangu pamoja na kuwakumbusheni na nyie mmoja mmoja kwamba katika haya maisha ya kidunia tunaoishi, lazima ujue, uwe na yakini kwenye moyo wako kwamba haya maisha yana mwisho wake. Katika watu ambao kwamba tunawasoma katika darasa zetu hizi za Alhamis ni at-tabi'i anaitwa Al-Hasan al-Basri, ambaye tunamsoma na hata leo ndo tunaendelea naye darasa yetu ya leo, ndio mtu huyo tabi'i huyu Al-Jalil Al-Hasan al-Basri. Huyu Al-Hasan al-Basri mara moja laqiya rajulan, alikutana na mtu. Kisa hichi anakielezea sahibul Hilya Abi Nuaim, anasema kwamba Hasan al-Basri laqiya rajulan, alikutana na mtu siku moja katika njia. Wa kana dhalika ar-rajul, na yule mtu aliyekutana naye Al-Hasan al-Basri, yule mtu aliyekutana naye, lam yakun multaziman bid-din, hakuwa ni mtu mwenye kulazimiana na dini, ana taksir, mapungufu mengi, viraka vingi katika ibada yake. Kule ukiangalia swala yake ni ya kuungaunga, ukiangalia ibada yake ya kuungaunga, ukiangalia usomaji wake wa Qur'ani ni wa kiungaunga. Na ndio hali ya wengi katika sisi Waislamu sasa hivi. Wema waliotangulia ilikuwa mtu mmoja wao Akikosa kuinuka usiku anaituhumu nafsi yake kutokamana na dhambi alilolifanya mchana. Sasa hivi tukitaka kuhukumiana na hivyo, wengi hatuinuki usiku, ina maana tumekithirisha yale ambayo kwamba tunayafanya. Sasa huyu mtu alipokutana na Al-Hasan al-Basri katika njia, Al-Hasan al-Basri akamuuliza yule mtu, kam umruk, umri wako wewe una umri gani? Kam tablughu min al-umr, unafika miaka mingapi? Yule mtu akamjibu Al-Hasan al-Basri akamwambia, mimi umri wangu 60 aman, na miaka 60, na miaka 60. Al-Hasan al-Basri akamwambia yule mtu, ama alimta, je, wewe hujajua, annaka fi tariq, kwamba wewe uko katika njia, waqad awshakta an tablugha nihayatahu, wewe umo katika njia, umeishika njia hiyo unakwenda, lakini kiuhalisia tayari umekaribia kufika mwisho wa hiyo njia unayokwenda. Ukiwa una miaka 40 usijipe matumaini kwamba kuna 40 mengine utaikamata. Ina maana ulipotoka ni mbali, unapokwenda ni karibu zaidi. Ukiwa una miaka 50, ina maana bila shaka au shakta an tablugha nihayata tariqik, umekaribia kufika mwisho wa njia yako wakati wowote. Sasa ikiwa hali ndivyo hivyo, umekaribia kufika njia, mwisho wa njia yako, wanawalijua hilo. Yule mtu baada ya kuambiwa maneno yale na Al-Hasan al-Basri akasema, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yule mtu aliambiwa maneno yale akasema ana miaka 60, kisha akaambiwa, je, unajua kwamba wewe umekaribia kufika mwisho wa umri wako? Yeye maneno aliyoyasema ni kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-Hasan al-Basri akamwambia, awatadiri tafsira hadhihi al-aya, je, wewe unaijua tafsiri ya hii aya? Wengi tunasema ukipewa unasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, lakini umekaa ukajiuliza ni ipi tafsiri ya hii aya? Yule mtu anaulizwa na Al-Hasan al-Basri, akalirejesha swali akamwambia Al-Hasan al-Basri, wama tafsiru, ni ipi tafsiri ya haya maneno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un? Hajui maana yake. Na ndio tulio wengi, kuna auradi nyingi tunazisema, tunazikarir, tunazirejea usiku na mchana, lakini ukimuuliza mtu maana yake anashindwa kujua. Katika wiki iliyopita hapa tulisimulia mkasa kama huu unaofanana, wafanana kama hivi. Nitaurejea kwa sababu una mahalu shahidi kuthibitisha maana yake. Huyu Al-Hasan al-Basri, tutarudi kwenye mkasa wetu, lakini narejea kile cha wiki iliyopita. Alikwenda sokoni akanunua bidhaa zake. Alipozinunua zile bidhaa zake, kulikuwa na vitu mbalimbali, kakusanya pale, kaviweka, akawa anasubiri hamal ili aweze kumbebea ule mzigo wake, mtu mchukuzi kwa lugha yetu tunavyosema. Kakaa pale anasubiri, akapita bwana mmoja mkimya mkimya, lakini kazi yake ndio ile ya uchukuzi wa ile mizigo. Al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu akamsimamisha yule mtu akamwambia, ya hadha, ewe fulani, wewe kazi yako ni kubeba mizigo, na mimi naomba nikuajiri katika kazi hii, unibebee mzigo huu, unichukulie, unipelekee nyumbani kwangu. Akakubali yule mtu, akabeba mzigo. Lakini athna at-tariq, wakati wako njiani, yule mtu wirdi zake ilizokuwa akizisema kwenye njia nzima ilikuwa akisema alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah. Njia nzima yule bwana yale maneno ndio ambao kwamba ndio alikuwa akiyakariri. Walipofika Akashusha mzigo wa watu, akapewa na kitu walichoadiana katika malipo yao. Al-Hasan al-Basri akamwambia, kabla hujaondoka mimi nina swali nitaka nikuulize wewe, una nyiradi nyingine unazozijua au ni hizi mbili tu? Huna nyiradi nyingine wewe ulizozihifadhi? Maana njia nzima nimekukuta wewe unasema astaghfirullah, alhamdulillah, astaghfirullah, alhamdulillah. Je, kuna nyiradi nyingine unazozijua au huna? Akamwambia, nashukuru Allah, mimi nahifadhi katika kitabu cha Allah nisfa alquran, nusu ya Qur'ani iko kichwani mwangu. Akamwambia, sasa ikiwa unahifadhi nusu ya Qur'an, mbona umetoshelezeka na hizi nyiradi mbili, alhamdulillah na astaghfirullah? Angalia maneno ya mchukuzi wa mizigo, amwambia Al-Hasan al-Basri, nadhartu ila nafsi, nimeitazama nafsi yangu nikaifungua, fawajadtuha, nikaikuta wakati naitizama ile nafsi yangu nikaikuta baina halataini, katika hali mbili. Ima nipo katika hali, niko katika neema nyingi alizonipa Allah, basi nikiziangalia zile neema naona sina budi isipokuwa kusema nini? Alhamdulillah. Au hali nyingine najikuta kwamba nina mapungufu mingi yaliyonijaa, sijioni isipokuwa kumuomba Allah msamaha tu. Baina halataini. Sasa hawa wamefahamu maana ya nyiradi, ndio unawakuta wana zile nyiradi zikiingia kwenye nyoyo zao zinafanya kazi zao kweli kweli. Mtu ima anasema alhamdulillah, akiangalia ana kile ana hichi ana kile ana hichi, anasema astaghfirullah, anaona kwamba ana taksiri nyingi anazozifanya usiku na mchana, anamuudhi Allah, hana zaidi ya kusema astaghfirullah. Kwa hiyo yule bwana alipoambiwa pale, je, wewe unaijua tafsiri ya haya maneno, hii nyiradi, au unasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Akasema sijui tafsiri yake, nipe tafsiri yake. Akamwambia Al-Hasan al-Basri, akamwambia tafsiri ya haya maneno, ukisema inna lillah, maana yake sisi ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anta abdun lillah, wewe ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakiwa umtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo kwamba vile unavyoona wewe nyumbani unamfanya kazi ambaye kwamba anakutumikia, au uko dukani kwako umemwajiri kijana, au uko sehemu yote una mtu, yule kijana ndio mchukulie kwamba wewe, walillahi almathalul a'la, angalia yule kijana anavyokutumikia na unavyomtumikisha wewe. Sasa ndio unatakiwa umtumikie Allah zaidi ya kitu chochote katika huu ulimwengu, sababu wewe inna lillah, wewe ni mtumwa wa Allah, wa inna ilaihi rajiun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala utarudi. Sasa mtumwa umeajiriwa kwenye kazi na utarudi kwa yule sayidi wako aliyekutuma. Fa'idda lilmas'alati jawaban, andaa katika kila swali ambalo kwamba umetumikishwa katika hii dunia, liandalie jawabu lake. Fa'idda lilmas'alati jawaban, andaa majibu katika yale masuala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza nayo. Umri wako, dini yako, maisha yako, Uislamu wako. Fa'idda lilmas'alati jawaban, andaa majibu kwa yale masuala ambayo kwamba utakwenda kuulizwa. Na maneno mazuri ambayo kwamba yamepokelewa kwa wanawachuoni, binadamu siku zote, in ahsanta, ukiwa utafanya mema ukawa umejirekebisha mafungamano yako, mahusiano yako baina yako wewe na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in yuhsini al-abdu ma bainahu wa baina Allah, Mja akifanya vizuri kutengeneza mahusiano yake yeye aliyekuwa baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuhsinu Allahu ma bainahu wa baina al-ibad. In yuhsin al-abdu ma bainahu wa baina Allah, ukifanya tengeneza yale ambayo kwamba yako baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutengenezea mafungamano yako wewe na mafungamano ya watu wote. Si umetengeneza uhusiano wako na Allah, umeufanya mzuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutengenezea mafungamano yako wewe na viumbe wote wengine. Lakini ukiharibu mafungamano yako wewe na Allah, Allah atayaharibu mafungamano yako wewe na watu wengine wote. Musana'atu wajhin wahid aisaru min musana'ati alwujuhi kulliha, kutengeneza mahusiano yako kwa Allah ambaye ni mmoja tu, yeye ambaye ukitengeneza mahusiano yake kwa wewe ambaye ni mmoja tu, ni wepesi kuliko kuanza kutengeneza mahusiano ya nyuso nyingi ya watu wengi. Yeye Allah ukimtengenezea mahusiano yake wewe na wewe, yeye anakudhaminia kukutengenezea mahusiano yako wewe na watu wengine wote. Tengeneza mahusiano ya Allah peke yake ni mmoja, ambao ni wepesi kuliko kuanza kutengeneza mahusiano ya viumbe wengine. Fulani niishi naye, fulani nimtengenezee hivi, fulani niishi naye hivi, fulani niishi. Hilo ni jambo gumu sana. Rekebisha uhusiano wako na Allah, Allah atarekebisha mahusiano yako wewe na viumbe wengine wote, na bali atazifanya nyuso za viumbe wengine zote zielekee kwako wewe, kwa vile tu sanaat Allah, umejipendekeza kwa Allah, ukakaa naye kwa wema, ukaishi naye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtendea wema, Allah lazima akufanyie aliyokuwa mazuri tu. Kwa hii ilikuwa ni tautia, ni kama vile utangulizi na utanguliza. Tujitahidini sana kutenda wema katika hii dunia, tujue kwamba fursa ya umri haitakarar. Ukishaondoka, ukishakwenda kule akhira, yale uliyafanya ndio ambayo kwamba uenda yakuta. Ukutenda mazuri, umetenda mazuri uenda yakuta mazuri, umetenda mabaya uenda yakuta yale yale mabaya uliyotenda. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Baada ya kusema hayo, katika juma lililopita tuliishia katika mkasa wa Al-Hasan al-Basri pale alipoita kiongozi miongoni mwa waongozi wa ile dola iliyokuwa ikitawala wakati wake, dola ya Kiumawiya. Alipatikana kiongozi mmoja ambaye huyu kiongozi anaitwa Umar bin Hubaira. Alikuwa huyu kiongozi yuko katika mji unaitwa mji wa Iraq. Huyu Umar bin Hubaira yuko katika mji wa Iraq. Ikawa yeye anapokea barua mbalimbali zinazotoka kwenye dola ya Kiumawiya, kwenye Amiri al-Mu'minin ambaye wakati ule alikuwa Amiri al-Mu'minin anaitwa Yazid. Ikawa anamtumia huyu Umar maamrisho mbalimbali, ambaye fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini yule Umar akiangalia yale maamrisho anayatumiwa na yule amir, anayaona yanaenda kinyume na mafundisho ya dini. Anamtaka afanye hivi, mambo kinyume na dini kabisa. Huyo Umar akamuita Al-Hasan al-Basri na akamuita mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Amir al-Maarufu Bishabi, akawaita, akawaambia, akawaita kwenye majilisi yake, akawaambia inna amira almu'minin, hakika amiri wa waumini Yazid ibn Abdul Malik, ambayo ndio tuliyomtaja, qad istakhlafahu Allahu ala ibadihi wa awjaba ta'atahu ala nnas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya amiri almu'minin Ndio kiongozi kwa waja wake, na akataka Allah subhanahu wa ta'ala akawajibisha kwamba watu lazima wamtii huyu amiri. Yule Umar bin Hubeira anawaambia maneno hayo kina Al-Hasan na yule bwana Amir. Waqad wallani ma tarawna min amri al-Iraq, na kama mnavyoona, jazakallah khair, amenipa mimi uongozi wa mji wa Iraq. Thumma zadani, kisha akaniongoza uongozi mwingine, akaniongezea mji mwingine, mji wa Faris. Wa huwa yursilu ilayya ahyanan, na yeye nilichowaitieni nataka niwaambie kwamba ana kazi ya kunitumia mimi kutuban, vitabu na mabarua, yamuruni, ananiamrisha pia katika hizo barua, biinfadhi ma la atmainu ila adalatihi, kutekeleza mambo ambayo kwamba mimi siyaoni kwamba hayo mambo yana uadilifu. Huyo Umar bin Hubeira ndio kiongozi wa Iraq, yeye ndio mkuu wa mkoa pale, amewekwa na Amiri al-Mu'minina Yazid bin Abdul Malik. Anaona analetewa mabarua, yale mabarua akiyafungua anaona labda anaambiwa afanye jambo kadha, na ili jambo linaenda kinyume cha sheria, akaona isiwe tabu, kumtii amiri ni jambo la wajibu, sababu yeye huyu amechaguliwa na waumini. Ngojea niwaite hawa Al-Hasan al-Basri na huyu Amir ash-Sha'bi, hawa ni wanawachuoni, wanishauri, je, niyatekeleze haya mambo anayeamrisha amiri au ni mukhalifu? Fahal tajidani li, je, mnanionelea mimi kuna njia yoyote fi mutabaati, katika kumfuata yeye, iyahu wa infadhi awamirihi, na kutekeleza awamiri zake, makhrajan fi din, je, kuna mlango wote katika dini mnauona naweza kufuata yale yanayoamrisha? Kiongozi kawaita wanawachuoni, awaambia, bwana, mimi bosi wangu aliokuwa juu ananiamrisha mambo ambayo kwamba nayaona hayako sawa sawa. Je, kuna makhraji yoyote katika dini mnayoiona katika kumfuata kiongozi katika hili? Kwa sababu Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale ambao kwamba ni viongozi kwenu nyie, mwatakiwa muwatii. Sasa mwaonaje mimi ni mtii katika haya mambo? Ananiamrisha mambo ambayo kwamba naona ni kinyume kabisa. Apewe fulani labda kitu fulani naona hastahiki, apewe fulani kitu fulani hastahiki, lakini ndio amiri kaamrisha. Lile swali lilivyotolewa mbele ya wanawachuoni wawili Ash-Sha'bi wa Al-Hasan Al-Basri, fa ajaba Ash-Sha'bi jawaban, akajibu Sha'bi yule wa mwanzo jawaban fihi mulatafa lilkhalifa, ndani yake kuna kupozapoza kwa khalifa, kuleta kidogo kupakapaka mafuta kwa khalifa, kuoneana huruma kwa khalifa. Akamjibu yule mwanachuoni wa mwanzo Ash-Sha'bi. Akamjibu nini khalifa? Akamjibu akamwambia, bwana, mimi naona madamu ni ulil amri minkum, huna budi, huna njia, huna hivi, huna hivi. Akamwelekeza ndani yake, lakini kuna mulatafa, tumia hikma, fanya hivi, fanya hivi, maneno kama hayo, kupindisha pindisha, ili mradi aridhishe huku na dini airidhishe. Ndio mtihani unapokuwepo, kwamba huku anataka kuridhisha, dini anataka kuridhisha. Wakati anajibu vile, walhasanu sakit, Hasan amenyamaza, Alhasan al-Basri. Faltafata Umar, yule kiongozi wa Iraq Umar bin Hubeira akamgeukia Al-Hasan al-Basri, waqal, akasema, wama taqulu anta ya Aba Said, wasemaje wewe baba wa Said, ambaye Al-Hasan al-Basri ndio alikuwa akiitwa hivyo kunia yake, wasemaje wewe Aba Said? Faqal, angalia maneno ya Hasan al-Basri aliyomwambia huyu khalifa, huyu wali kiongozi wa Iraq, ya Hubeira, ya Umar, khafillaha fi Yazid, Wala takhaf Yazida fillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Yazidi asije akakufitinishia kwenye dini yako huyu Yazidi, na usije ikafika wakati wa muogopa Yazidi ukavunja sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam, natambua anna Allah jalla wa azza yamna'uka min Yazida, Mwenyezi Mungu atakukinga wewe kutokamana na huyu Yazid. Wa anna Yazida la yamna'uka min Allah, na kwamba Yazidi hawezi kukutetea wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakulinda wewe kwa Yazidi, atakutetea na atakulinda, lakini usitarajie kwamba Yazidi ana uwezo wa kukutetea wewe mbele ya Mwenyezi Mungu, hilo haliwezekani. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja aliwahi kumuita shangazi yake, akawaita ukoo wake, akawaambia jamani, tendeni wema, tendeni wema, mimi siwezi kuwasaidia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu yawman, wattaqu yawman, naiogopeni siku, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, hakuna mtu mwenye uwezo wa kumsaidia mwenzie. Akamwambia, ya Fatima, na wewe ammati yangu, tendeni mema, kwa sababu kuna siku ambayo kwamba kila mtu yale mema yake ndio ambayo kwamba yatakwenda kumsaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Alkhitabu lilmu'minin, wanazungumzishwa hapa ni waumini. Anfiqu mimma razaqnakum, toeni katika vile tulivyokupeni. Min qabli, kabla haijakuja siku, min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humu dhalimun. Hakuna utetezi kwamba huyu eti wewe umefanya makubwa hukutubia na yale makubwa yake, anakuja aambiwa huyu mchukueni mtieni peponi. Kuna utetezi wa kumwombea mtu ambaye kwamba amekufa na makubwa bila kuyatubia yale makubwa, alafu aambiwe mchukueni mtieni peponi. Ofa hii kama itakuwepo, watu si wataogelea katika madhambi. Kwa Al-Hasan al-Basri amwambia, wa'lam anna Allaha yamna'uka min Yazid wa anna Yazida la yamna'uka min Allah, hawezi kukutetea Yazidi kutoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea, yabna Hubaira innahu yushiku an yanzila bika malakun ghalidhun shadidun, yakaribia kwako wewe kushukiwa na malaika aliyekuwa mkali. La ya'si llaha ma amara, malaika huyo hamuasi Mwenyezi Mungu katika lile aliamrishwa. Fayuzilaka an saririka hadha, akakuondoa kwenye kiti chako hicho ulichokuwa nacho. Wayankulaka min saati kasrika ila dhiqi kabrika, akakuondoa katika upana wa hili kasri lako uliokuwa nalo, akakupeleka katika mambo yaliyokuwa mazito, kaburi ambalo kwamba ni lenye kubana. Atakutoa kwenye maisha ya upana, atakupeleka kwenye maisha ambayo kwamba ni ya dhiki. Haithu la tajidu hunaka, na ukipelekwa kwenye maisha hayo hutokuta huko Yazid, hutomkuta Yazidi wewe. Wa innama tajidu madha, tajidu amalak, utaikuta matendo yako. Alladhi khalafta fihi rabba Yazid, matendo ambayo kwamba wa innama tajidu amalaka alladhi khalafta fihi rabba Yazid, utakwenda kuyakuta matendo yako ambayo kwamba ule mukhalifu matendo hayo Mola wa Yazid, yale matendo yako utakwenda kuyakuta mabaya, ule mukhalifu Mola wa Yazid Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utakwenda kuyakuta. Man amila salihan falinafsihi Waman asaa fa alaiha, ukitenda mazuri waitendea nafsi yako, na ukitenda mabaya fa alaiha, ni juu yako vile. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Yabna Hubaira, bado Al-Hasan al-Basri anaye jamaa anampa, innaka intaku ma Allah, wewe ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innaka intaku ma Yazid, intaku ma Allah, wewe ukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fi ta'atihi, na katika taa yake. Sikiliza kinachotokea nini ukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakfika, Mwenyezi Mungu atakutosheleza wewe baiqata Yazid ibn Abdul Malik fi dunya wal akhirah. Ukisimama na Allah, Allah atakukinga na shari za Yazidi katika hii dunia na katika akhira. Ndio yale maneno niliyoanza nao mwanzo wa darsa, la yuhsinu abdun, mtu hafanyi uzuri, ma bainahu wa baina Allah, baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ahsana Allahu ma bainahu wa baina al-ibad, Mwenyezi Mungu atamtengezea baina yake na baina ya viumbe. Wala yu'wiru abdun, na mja haribu akaenda kinyume, ma bainahu wa baina Allah illa a'wara Allahu ma bainahu wa baina al-ibad. Musana'atu wajhin wahid aisaru min musana'ati alwujuhi kulliha. Amwambia wewe ukisimama na Yazid, ukisimama na Allah na taa yake, Allah atakukinga wewe kutokamana na shari za Yazidi katika hii dunia na akhera. Wa in takuma Yazid, lakini ukisimama na Yazid huyu kiongozi, ukamtii katika barua zake anazokutumia, ukamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allaha yakiluka ila Yazid, Mwenyezi Mungu atakuachia kwa Yazid akusaidie. Wa'lam, tambua, annahu la ta'ata li makhluqin, hakuna taa ya kiumbe, kainan man kan, yoyote atavyokuwa, kiumbe yote atavyokuwa, hakuna taa katika kiumbe yoyote, fi ma'siyati al-khaliq, katika kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kwenye Qur'anul Karim amekuamrisha wewe, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, utende wema kwa wazazi. Lakini akakwambia katika aya nyingine, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, wakikubeba sasa wale wazazi wanakuchukua umshirikishe Allah, fala tuti'huma, usiwatii, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, usije ukavunja taa yao kivyovyote vile itavyokuwa, wakatalie katika lile jambo. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, kaa nao kwa wema katika hii dunia vyovyote vile itavyokuwa, maadam wanalokuamrisha ni baya, usiwatii, lakini ishi nao kwa wema. Fabaka Umar, yule kiongozi, baada ya kuambia maneno yale akalia mpaka ballalat ndevu zake zile zikajaa machozi, yamejaa kwenye lihya zake, ndevu zimejaa machozi. Waqala ani sha'bi ila al-Hasan wa mala ila ani sha'bi ila al-Hasan, akaachana na yule Sha'bi akawa yuko karibu na Hasan. Wabalagha fi i'dhami, akapituka mipaka yule Umar kumkirimu al-Hasan al-Basri kuliko yule Ash-Sha'bi. Walienda viongozi wanaochuoni wawili, Al-Hasan na Ash-Sha'bi, Amir yule. Lakini baada ya kutoa rai, lile swali lilivyoulizwa, baada ya jibu, yule amiri yule wa Iraq akawa baada ya jibu la Al-Hasan al-Basri alilipenda zaidi, na akaona kwamba kasimama katika njia zaidi, akaona amkirimu na akamuinua daraja yake yule Sha'bi, kwa vile yeye hakuzungumza maneno pale mazuri, wala yule bwana yule kiongozi hakuwa na taimu naye.
La yuhsinu abdun ma bainahu wa baina Allah, mja hatengenezi baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ahsana Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamtengenezea ma bainahu wa baina al-ibad, baina yake na baina waja. Wala yu'wiru, wala mtu hapindishi ma bainahu wa baina Allah, baina yake hapindishi baina yake na Mwenyezi Mungu, illa a'wara Allahu ma bainahu wa baina al-ibad, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampindishia mambo yake yaliyokuwa kwa watu. Musanaatu wajhin wahid, kutengeneza mahusiano wako katika njia moja ukamtengenezea Allah ni aisar, ni wepesi, min musanaati alwujuhi kulliha, kuliko kutengeneza ukaanza kuwatengenezea watu, umridhishe yule umridhishe huyu, huwezi. Hayo maneno ni maneno mazito sana. Baada ya pale anasema falamma kharaja, walipotoka kwenye ile majlisi sasa, Al-Hasan al-Basri, huyu bwana ni mtu ambaye kwamba ilikuwa haogopi fillahi laumata laim. Tuliona sisi alivyoingia kwa Hajjaj na maneno aliyosema katika darsa iliyopita. Ilikuwa yeye haamrishi jambo isipokuwa kwanza anakuwa mwanzo kulifanya. Mara moja wanaelezea wanawachuoni, walikwenda wale watu wale kikundi wafdun min abidi al-Basra, mjumuiko wa wale watumwa waliokuwepo pale Basra, walikwenda wakatoka katika majumba yao wakenda mpaka kwa Al-Hasan al-Basri, wale watumwa, sababu mtumwa alikuwa akiuzwa na kununuliwa wakati ule. Sasa hivi mambo hayo yameisha, hayapo tena, na Uislamu aslan unayapiga vita mambo hayo, wala haihamasishi mambo hayo, na ndio maana utaziona kafara nyingi zinaelekeza katika kutoa nini? Watumwa. Fakafaratu it'amu ashara, au utasikia au itqu raqaba, ni kutoa watumwa ili watu wabaki ahraran, wawe huru. Sasa wale watumwa wakenda zao mpaka kwa Al-Hasani Basri. Walipofika wakamkuta yuko kwenye majlisi yake, wakamwambia inna sadatana, hakika ya mabwana wetu wale mabosi wetu, asau muamalatana, mabosi wetu bwana wamekuwa ni watu wenye kututendea mabaya katika kuishi na sisi, hawaishi na sisi kwa wema, wanatunyanyasa sana, wanatubughudhi sana. Sasa tumekuja kwako wewe, tumeleta hii shakwa kwamba hawa mabwana wanatunyanyasa, tunachokuomba antulqiya khutba, usimame utoe khutba ya Ijumaa. Khutba hiyo iwe nzito kiasi ya kwamba ibadilishe tabia za wale masayidi wale asiyad wale, waache kuwanyanyasa na kuwanyapaa wale ambao kwamba wako chini yao. Al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu akakisikiza kile kikundi cha wafdu min al-habid, akawambia nimewasikiza maneno yenu, inshallah nitalifanyia kazi. Wakatoka wale mabwana. Ikapita Ijumaa ya mwanzo, Al-Hasan al-Basri hakusimama kwenye khutba, hakutoa. Ikapita Ijumaa ya pili, Hasan al-Basri hakutoa. Wa dhata yaumin, na siku moja Ijumaa inayofuata, saida al-mimbar, Al-Hasan al-Basri akapanda kwenye mimbar akatoa khutba nzito. Khutba ile baada ya kuitoa, wale watu wote pale ambao kwamba ni asiadi wale masayidi walivyotoka pale baada ya ile swala ya Ijumaa, hakubakia mtu katika wao isipokuwa Alimwachia huru mtumwa aliyekuwa chini yake. Kwa maana alitoa hutuba nzito kueleza umuhimu wa kuishi na watu kwa wema na umuhimu wa kuachia watumwa huru na umuhimu. Basi kila aliyetoka pale aliyekuwa na mtumwa wake akamwambia, nimekuachia huru, nimekuachia huru, nimekuachia huru kwa ajili ya Allah, nimekuachia huru kwa ajili ya Allah. Wakaachiwa huru wengi watumwa. Wa madhatil ayyam, masiku yakapita, wale watumwa wakenda tena vile vile kwa Al-Hasan al-Basri kwa mara nyingine ya pili, wakamwambia ji'na hadhihi al-marra, tumekuja mara hii, ma ji'na shakirina lak, hatuja kuja kukuletea wewe shukrani kwako wewe kwamba umetufanyia ihsani, umetufanyia hivi, lakini sisi ji'naka, tumekuja muatibin, tumekuja tuje kulaumu wewe, tukuletea itabu yetu, lawama zetu tumekuja kukuletea. Akawauliza, haya khair inshallah. Wakamwambia Al-Hasan al-Basri, wewe ulikuwa unajua, kunta ta'lam, wewe ulikuwa unajua kwamba sisi tulikuwa tuna amasil haja, tuna haja na tuna shida ya upesi kuachiliwa huru na wale watu ambao kwamba tuko chini yetu, lakini wewe umechelewesha, umekaa Ijumaa ya mwanzo, umekaa Ijumaa ya pili, umekuja mpaka Ijumaa ya tatu, huko ndio umekuja ulipojisikia ukaja kutoa hotuba yako. Na sisi tulikuwa tunachezea kisanga huko, tunafanyishwa mambo ambayo kwamba sio mazuri, tulikuwa tuna tahjil, tuna shida, tulifanyia ili jambo upesi, lakini wewe umefanyia kulichelewesha. Sisi hatujakuja kukushukuru, tumekuja kukuletea itabu yetu, tena itabu marir kali. Al-Hasan al-Basri akawaambia, mumemaliza, kama vile kwa lugha yetu hizi za leo, musheti ya kinukta maneno yenu kwamba mmestop hapo tayari, ni kwamba tayari mmemaliza kuzungumza yenu mliokuja nayo. Wakamwambia ndiyo, tumemaliza. Akawaambia, je, na nyie mwashindwa kuniuliza kwamba kwa nini nimechelewesha mimi kutoa khutba kiasi kile mpaka ikafika siku ile ndio nikatoa? Akamwambia, sisi tumeona ukuwa na udhuru, isipokuwa ni kuchelewesha mwenyewe tu. Akamwambia, nilikuwa na udhuru. Sasa kama mwataka muijue udhuru yangu nitawaambieni. Akamwambia, ndio tunataka tuijue udhuru yako. Wale wafdun min al-abid wanaongea na Al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu, washachiwa huru wakati huo, walikuwa watumwa, lakini sasa hivi ni ahrar, wako huru kabisa. Al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu akawaambia, kipindi kile mlichonijia mkanitaka mimi nitoe khutba ya kuweza kuwaambia wale ambao kwamba wako juu yenu waishi na nyie vizuri na kuwahamasisha watu waachiliwe huru, mimi nilikuwa sina mali yoyote ya kuweza kununua mtumwa. Nikamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniruzuku mali nipate kumiliki mtumwa, na kisha miliki uwe mtumwa ikawa ni mali yangu, kisha niweze kumnunua, kisha niweze kumwachia nini huru na mimi. Kwa hiyo nikamuomba Allah, nikafanya njia zangu mpaka nikapata mali. Baada ya kupata mali nikamiliki mtumwa. Baada ya kumiliki ule mtumwa, ndiyo mimi nikaweza kumwachia huru ule mtumwa, nikawa na nguvu ya kuweza kusimama kwenye khutba, kuweza kuambia watu wajitahidi kwenye kuachia watu nini huru. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Anaambia mmoja wa mashekh zangu, yupo hai, Allah muhifadhi, yuko kule nchini Oman. Ananiambia mara moja Shekhe Ahmad bin Hamad al-Khalili, mufti wa Omani, Allah muhifadhi, ampe siha na afya na umma upate kunufaika naye, alikwenda kutembelea katika mji wa Mwanza, mkoa wa Mwanza kule, jiji lile la Mwanza. Alipofika kule Mwanza, Sheikh Ahmad Khalili Huyu ananihadithia asema nikapata nafasi ya kutoa muhadhara au khutba, ilikuwa kitu kama hivyo, mbele ya Shekhe akiwemo Mufti wa Oman. Yule ananihadithia mimi, yeye ndio akasimama akatoa nini, khutba au ni muhadhara au ni darsa, lakini sana nadhania ilikuwa ni khutba. Ile khutba yake ikawa inalenga katika kuwahamasisha watu kuongeza katika haya mambo ya ndoa, kuwa na zaidi ya mke mmoja, kuwa na wake wawili au wake watatu, wake wanne. Yule bwana anazungumza, anatoa khutba ile, anawashajiisha Waislamu wawe na wawili, wawe na watatu, wawe na wanne. Baada ya ile khutba, shekhe akamuita yule khatib, mtu wa khutba, akamuuliza, je, wewe una wawili? Yule bwana akamwambia hapana, mimi na mmoja tu. Akamwambia usije ukafanya tena mambo hayo. Atabahu, akamwatib shekhe, wewe unalingania watu alafu wewe mwenyewe haumo. Ndio maana unikuti mimi nikalizungumza hili, nimelizungumza istitradan, kama vile extension wenyewe wasema, kuliingiza katikati ya mazungumzo. Halimu alihusiana na mazungumzo kumhamasisha mtu. Siku nitapojaliwa kuhamasisha basi itakuwa siku hiyo. Ala kulli hal, Al-Hasan al-Basri akamwambia huyu mtu, ndiyo maana mkaona nimechelewa kuitoa nini khutba ile. Niliona kwanza nifanye nini, nimiliki, kisha baada ya kumiliki nitoe, kisha niwe na uwezo wa kuja kuzungumza na wale watu yale mambo. Na mara moja Al-Hasan al-Basri katika mambo yanaonesha ile zuhudi yake, kuonesha akili yake katika kuyachambua mambo, ilikuwa amekaa na baadhi talabatihi, baadhi ya wanafunzi wake kwenye majlis. Famarra rajulun, akapita mtu pale mbele ya ile majlis ya Al-Hasan al-Basri. Alipopita Al-Hasan al-Basri akamkaribisha yule mtu, akamwambia tafadhal, njoo upate halwa kidogo, njoo ule halwa, amefauzi. Yule bwana alipokaribishwa ile halwa na Al-Hasan al-Basri, akamwambia Al-Hasan al-Basri, la uhsinu shukraha, la uhsinu shukraha, mimi sijioni naweza kushukuru baada ya kula halwa nikamshukuru Mwenyezi Mungu ukweli wa kumshukuru baada ya kula hii halwa. Yani aona halua ni kitu kizuri na kitamu na kitu cha thamani. Lau kama nitataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile neema ya halwa nilitia mdomoni wake, sioni kuna neno ninaloliweza litaeleza shukrani yangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa bora mimi nisile. Al-Hasan al-Basri fataajab, akamshangaa yule mtu na maneno yake yale, kisha akasema ma ahmaqahu, ni upumbavu gani alikuwa nayo yule bwana. Hasema hawezi kuleta shukrani baada ya kula halwa, shukrani ile ikawa anaiona ni shukrani sasa. Akasema wa hal yuhsin, je, anaweza kuleta shukrani baada ya kunywa maji baridi baada ya kuwa alikuwa na kiu? Je, unaweza kuleta shukrani yake? Kuna shukrani ambayo waweza ukampa Allah, inaweza kusema kwamba hili jambo nimepewa na Allah, baada ya kupewa jambo hili nimemshukuru Allah mpaka hii shukrani yangu naona yakidhi lile nililopewa. Kuna jambo unaweza kusema hivyo? Hakuna jambo lolote. Hakuna chochote binadamu unachoweza kufanya ihsan tuhsin, ukaweza kufanya eti unaweza ukasema hili nimeweza kumshukuru Allah haka, ukweli wa kumshukuru hakuna. Waogelea kwenye neema ngapi binadamu? Usizozijua ndio nyingi zaidi kuliko unazoziona. Waweza kumshukuru Allah neema moja tu ya jicho tu, chukua useme haya, mshukuru Allah. Kwa hiyo akasema yale maneno yake hayakuwa maneno ya kisawasawa.
Turudi kwenye kisa chetu. Falamma kharaja, walipotoka sasa, tumalizie. Min indi, walipotoka kwa yule wali yule wa Iraq, tawajjaha ila almasjid, tawajjaha ila almasjid, wote wawili Al-Hasan al-Basri na yule bwana Amir ash-Sha'bi wakaelekea msikitini. Fajtamaa alayhim an-nas, watu wakakusanyika mbele yao. Waja'alu yasalunahuma, watu wakaanza kuwauliza an khabarihima maa amiri al-Iraq. Mlikuwa na nini huko kwa amiri nye, mbona mmekaa sana? Watu wanawauliza yule Al-Hasan na yule Amir, wanaochuoni wawili wanaulizwa na watu. Faltafata ash-Sha'bi ilayhim, Sha'bi yule yule akawageukia watu, waqal, akasema kuambia wale watu, ayuha nnas, enyi watu, si mmetuuliza tulikuwa tufanya nini huku kwa huyu wali al-Iraq? Sikizeni ninachowaambia. Ayuha nnas, enyi watu, man istata'a minkum an yu'thira Allah azza wa jalla ala khalqihi, aneweza kupendelekea akamfanya Mwenyezi Mungu ndiyo bora kuliko viumbe vyake, taa za Mwenyezi Mungu akaziweka mbele kuliko kuwatii viumbe. Mwenyezi Mungu akamweka mbele katika kila jambo, anaweza kufanya hivyo katika mambo yote. Faliyafal, na afanye. Ukiwa waweza kumfanya Allah ndio unempendelea katika jambo lolote lile, basi na afanye. Kwa nini? Asema fa walladhi nafsi biyadihi, na apa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake. Ma qala al-Hasan li Umar, Hasani hajasema kwa Umar kumwambia neno lolote, qawlan ajhalu, hajasema neno ambalo kwamba mimi silijui. Yale maneno Hasan aliyemshauri yule Umar bin Hubaira yote mimi nayajua, lakini sikuwa na ujasiri ya kuweza kuyasema. Walakini aradtu fima qultuhu wajha ibn Hubaira, mimi sikuweza kuyasema yale aliyasema Hasan mbele ya yule wali, kwa sababu mimi nilitaka kumridhisha Ibn Hubaira, mimi nilitaka kuridhisha viumbe. Wa arada fima qalahu, na yeye alitaka katika alichokisema wajha Allah, kumridhisha Mwenyezi Mungu. Fa aqsani Allahu min ibn Hubaira wa adnahu minhu wa habbabahu ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanieka mbali kutokamana na wali na akanieka chini, lakini Al-Hasan al-Basri akapendwa zaidi na yule nani, kiongozi. La yuhsin al-abdu, mtu hatengenezi ma bainahu wa ma baina al-ibad illa ahsana Allahu ma bainahu wa baina al-ibad. Mtu hatengenezi ma bainahu wa ma baina Allah illa ahsana Allahu ma bainahu wa baina al-ibad. Ukiyatengeneza yale yako na Allah, Allah atakutengenezea yale yako na watu. Wala yu'wiru, na mtu wala hayapindishi yale ambayo kwamba ma bainahu wa ma baina Allah, ma bainahu, yale ambayo kwamba anatakiwa amfanyie na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapindishi, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampindishia yale yake yaliyokuwa kwa watu. Haya ndiyo yaliyotokea kwa Al-Hasan al-Basri na Amir. Yule kaelekeza maneno ya kweli, Allah akamuinua daraja yake akamfanya apendwe. Yule kaleta mulatafa, kaleta kupakapaka na mafuta, kupindisha maneno, kutaka kumridhisha mtu, kutaka asionekane mbaya. Na ndio watu wengi leo wanatenda mambo wakati mwingine wapate kuwaridhisha watu. Matokeo ya mambo yanakwenda nini? Allah subhanahu wa ta'ala anamuharibia yale yote. Tengeneza mahusiano yako na Allah, Allah atakutengenezea sura yako kwa watu. Ukipindinisha mahusiano yako kwa Allah, Allah atayapindisha mahusiano yako kwa watu. Sasa angalia, kutengeneza mahusiano kwa Allah ni sehemu moja tu, kumwangalia Allah. Kutengeneza mahusiano yako kwa watu, watu ni wengi, huwezi wote kuwaridhisha. Musanaatu wajhin wahid aisaru min musanaati alwujuhi kulliha. Hayo maneno ni maneno mazito sana. Inshallah wiki ijayo tutaendelea naye, tutamalizia Mwenyezi Mungu akituwafikisha. Mkasa wa Al-Hasan al-Basri haijabakia sana, Allah akituwezesha tutaweza kumalizia katika juma Linalokuja Allah akituwezesha inshallah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin, Allahumma ashfi mardana marda almuslimin, Allahumma aslih ahwalana, Allahumma aslih auladana, Allahumma aslih auladana wa azwajana wa azwajana, Allahumma aslih auladana wa azwajana wa dhurriyyatina wa jami'a ahbabina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.